Kwanza niwashukuru sana kwa namna ambavyo tunashirikiana kwenye matukio mbalimbali. Mmekuwa wadau wetu muhimu, na mimi naomba kuchukua nafasi hii kabla sijasema ambacho kimenileta leo, niwaombe tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana kwa sababu sekta ambazo tunazisimamia, utamaduni, sanaa na michezo, ndio inayoongoza kwenye mgawanyo wa sekta, inaitwa sekta ya ubunifu na michezo, creative industry, ubunifu, mambo ya sanaa, mambo ya nini. Sasa hii ndio sekta ambayo inaongoza kwa ukuaji Tanzania, maanake inawezekana hamsemi. Takwimu za mwaka 2023 zinaonyesha sekta hii imeongoza kukua kwa wastani wa asilimia 17.7. Kwa sisi ndio tunakuwa kuliko hata kilimo, kuliko hata madini, kuliko hata mifugo, kuliko hata chochote, sekta yote unayoijua, sisi ndio tunaongoza. Sasa tukishirikiana tunaweza kuleta matokeo makubwa kwa ajili ya nchi yetu na tukaleta manufaa kwa Watanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuja hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa litakalofanyika katika mji wa Songea, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tamasha letu litafanyika kwa takriban siku 4. Litaanza tarehe 20 na litafika kilele tarehe 23. Tamasha hili ni tamasha la tatu. Tamasha la kwanza tulilifanya Dar es Salaam mwaka 2022. Tamasha la pili tulilifanya Njombe mwaka 2023 na tamasha la mwaka huu tunalifanya Songea mkoani Ruvuma, litakuwa ni tamasha la tatu. Tamasha hili litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na kilele chake tarehe 23 litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha limebahatika kupata ugeni huu mzito, na tumeona tuchukue nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunalo tukio hili kubwa na muhimu, kwa sababu utamaduni kwa nchi yetu ndiyo kila kitu, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, kuulinda, kuuendeleza na kuhudumisha utamaduni wetu. Tunafanya tamasha hili la tatu tukiwa na mafanikio makubwa kutoka kwenye matamasha mawili yaliyopita. Tamasha la kwanza lililofanyika Dar es Salaam, washiriki walioandikishwa walikuwa takriban 16,500. Tulipokuja kufanya Njombe tukapata ongezeko hadi kufikia washiriki 17,123. Hii ya Songea tunatarajia iende mara tano zaidi. Tutakuwa na watu wengi. Hiyo ni ukiachilia mbali wananchi ambao watashiriki. Kwa hiyo ni tamasha kubwa, kwa sababu sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, tunataka ajenda ya utamaduni iwe moja ya ajenda kuu za Watanzania. Utamaduni wetu ndio maisha yetu. Tusipousimamia vizuri ukapotea, tutakuwa tumepoteza identity, utambulisho wa taifa letu. Utamaduni wetu ndio utambulisho wa taifa letu. Na sisi tumedhamiria kupitia bidhaa hii ya tamasha la utamaduni la kitaifa tuwakumbushe Watanzania juu ya uzuri wa utamaduni wetu. Tuwakumbushe Watanzania juu ya jukumu lao la kutangaza utamaduni wao. Na hili tunalifanya, na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuendeleza. Kazi iendelee. Nasemaje hapo? Kauli mbiu ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuendeleza. Tamasha hili linaratibiwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo waratibu wa tamasha la Majimaji Serebuka kutoka mkoani Ruvuma. Mwaka huu tumeamua kufungua milango. Hatukutaka sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tujifungie peke yetu kufanya hili jambo. Tunataka kushirikisha Watanzania wote, wadau mbalimbali. Utamaduni ni wa Watanzania, sio wa wizara. Kwa hivyo kila mmoja tunataka ashiriki kwa nafasi yake, na mimi ningefurahi siku moja sisi waandishi wa habari tukaonesha namna gani uandishi wetu wa habari unahusiana na utamaduni wa Mtanzania. Tutakuwa tayari wakati wowote mkihitaji, tutawapatia mpaka banda mje muoneshe namna ambavyo tunafanya kazi yetu ya uandishi wa habari kwa weledi, lakini tunazingatia utamaduni wa Mtanzania. Tamasha hili limekuwa na faida nyingi kwa jamii ambazo ni pamoja na kuenzi utamaduni wetu kama nilivyosema, kuimarisha utangamano wa kitaifa, kuitangaza nchi yetu, kutangaza vivutio vya kiutalii na kiutamaduni, fursa za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii, kutanua wigo wa mitandao ya kibiashara kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, hususan bidhaa za utamaduni, sanaa na ubunifu. Kupitia kwenye utamaduni wetu tumekuwa na bidhaa nyingi ambazo tunazizalisha, na sisi tunadhani kupitia jukwaa hili la tamasha la utamaduni la kitaifa, Watanzania wanapata fursa ya kuonesha bidhaa zao mbalimbali. Madhumuni ya tamasha hili ni pamoja na kuenzi na kulinda utamaduni wetu kama nilivyosema, kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kupitia ukuzaji wa sekta ya ubunifu na utamaduni, kutoa jukwaa la kuonesha utamaduni kama msukumo madhubuti wa utangamano wa kitaifa na kuwaleta ama kuwaunganisha pamoja wadau na viongozi wa sekta, kuendeleza na kuenzi urithi wa utamaduni wetu, kutoa fursa ya majadiliano ya kitaaluma baina ya wananchi wa kila mkoa, kutumia utamaduni na ubunifu kama nyenzo ya kuenzi na kukuza utambulisho wa taifa na kutangaza fursa na rasilimali za kipekee ambazo nchi yetu inazo. Ndugu zangu wanahabari, matamasha matatu yaliyotangulia yamehusisha maonesho ya bidhaa za kitamaduni na uuzaji wa bidhaa za wajasiriamali, bendi za muziki, maigizo, taarabu na maandamano. Kuna fani za jukwaa za sanaa za ufundi, machapisho na vitabu, tiba za asili na vipodozi, ubunifu wa mitindo na ulimbwende, midahalo, vyakula vya asili, michezo ya jadi na utangazaji wa utalii. Pamoja na mambo mengine yaliyotajwa hapo juu ambayo yamekuwa yakifanywa katika matamasha yaliyopita, tamasha la mwaka huu litakuwa na vionjo vya kipekee na mahususi kwa kuwa tumedhamiria kulifikisha tamasha hili kwa jamii na jamii kupitia shughuli zake iweze kuonesha yale ambayo yanafanya. Na niwaonyeshe baadhi ya vionjo vitakavyokuwepo kwenye tamasha hili. Tamasha litakuwa na mirindimo ya kiasili kuanzia mavazi, maonesho, visasili na visakale ambavyo vijana wa mwaka 2000 hawajawahi kuvisikia. Mmewahi kusikia visasili na visakale? Visasili manake wizara yetu ndio pia tunayo taasisi ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Visasili na visakale. Visasili ni pale ambapo maonesho kwa mfano ya ngoma yanafanyika na wakati huo huo kunakuwa kuna mtu anatoa tafsiri. Anasema sasa ngoma hii ilikuwa inachezwa wakati mwali anatolewa, anafundishwa, anafanya hivi, mtu anapewa na maelezo. Sasa watoto wa 2000 wanaweza wasijue haya mambo. Kwa zile ngoma za kila za Watanzania wote, ukienda kwa Wamasai, ngoma ina ujumbe wake, ina hiki na hiki inafanyika, kuna sababu hizi, kuna sababu hizi. Hivyo ndio vinaitwa visasili. Sasa ukija kwenye visakale, visakale ni yale mambo ambayo tunaamini. Mtu nakaa unasema hivi, ukipita kwenye mlima ule ukiona upepo unapuliza unakwenda huku, ujue mvua inakaribia kunyesha. Ni vitu tunavyoviamini vya kusadikika, tunasadiki. Na bwana, sehemu fulani ukiona amepita bibi kizee, ujue mwaka huo kuna neema. Au mkiona kapita kaka kuona, mwaka huo mjue kuna chakula cha kutosha. Na watani zangu Wasukuma kule wanasema mawe yanacheza. Sasa hiyo ndio visakale hivyo. Kwamba jiwe lile linacheza bwana, ukikaa pale ukiliimbia tu linacheza, ndio visakale hivyo. Sawa jamani? Sasa haya yote yatapata, hivi ni baadhi ya vionjo ambavyo tutavipata kwenye tamasha hili. Litakuwa na mdahalo wa kitaifa utakaozungumzia mapambano dhidi ya viashiria vya mmomonyoko wa maadili na nini mchango wa jamii katika kupunguza na hatimaye kuondoa viashiria hivyo. Tumekuwa na matishio mengi, mitandao ya kijamii, vyombo vya habari ambavyo sisi tunafanya kazi na mambo mengine mengi ambayo yanatokea duniani yameweka utamaduni wetu kwenye hatari ya kumomonyoka, na sisi tunadhani jukwaa hili tulitumie kujadili pamoja na kukubaliana namna ya kwenda. Tunasema hivi, tukubaliane the way forward. The way forward wanasema ni muono mbele. Tunatarajia kufanya nini ili kuokoa jambo hilo. Tamasha litakuwa na onyesho maalum la matumizi ya kanga ikiwa ni vazi la utamaduni wa Mtanzania. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mnaijua kanga? Mnafahamu matumizi ya kanga? Nataka niwakaribishe Watanzania mje Ruvuma muone matumizi ya kanga. Sasa najua wengi wanaijua kanga, lakini hamjui kwamba kanga ni utamaduni wa Mtanzania. Kanga ni mbebeo. Si unajua? Mbebeo au mbebeo inatumika kubeba mtoto. Kanga unaweza ukaitengeneza ikawa ngata, mnaita ngata, wengine wanaita ngata. Unatumia kubeba mizigo kichwani, wale tuliokulia vijijini. Akiwa watoto 2000 wanaweza wasielewe hilo. Lakini kanga kina mama kule nyumbani mnazitumia ukiwa kwenye kazi za nyumbani pale, Unajifunga kanga yako unaitumia. Na kwenye yale maneno ya utani, ukiwa na mama yako baba hajawahi kuwepo, siku ukiona jamaa kaja akavaa kanga, unajua huyo ni nani? Ni ujumbe wa kanga huo. Lakini kuna yale maandishi, Nasikia mwembe tayari. Wanadhani mwembe tayari umechora mwembe, bado wana maana mwembe. Kuna ujumbe mle unamaanisha. Lakini pia kanga inatumika kutangaza lugha yetu na hau zile semi mbalimbali na majigambo mbalimbali. Siku moja nimesoma ujumbe kwenye kanga umeandikwa nzi angeacha ujinga angetengeneza asali. Yaani nzi kwa sababu ya ujinga wake anakaa kwenye vinyesi, kwa hiyo hamna chochote. Lakini angekuwa angeacha ule ujinga angetengeneza asali kama nyuki, kwa sababu nzi na nyuki wanafanyaje? Wanafanana, au sio? Kwa hiyo sasa hayo ndio mambo ambayo yanabebwa na kanga, na yako mengine mengi. Kanga inatumika kumhifadhi mwali kwa wenzetu wale tamaduni, kujihifadhi mwanamke kujifunga vizuri. Kuna mambo mengi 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 mengi. Sisi wanaume ukiwa unatoka jandoni unatumia kanga. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutakuwa tuna onyesho maalum la kanga, na tumezungumza na wenzetu wa Bongo Movie. Kama mambo yetu yatakwenda vizuri, basi tutawatumia kuja kuonesha sasa maonesho mbalimbali ya kanga. Kwa hiyo nawakaribisha sana Songea, mje muone namna ambavyo kanga ina matumizi mbalimbali. Hiyo ni moja ya kionjo cha tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa itakayotokea kule Songea. Lakini pia tamasha litakuwa na zaidi ya vikundi 25 vya kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Vikundi hivyo ni vya sanaa ya asili, ubunifu, utamaduni na muziki wa kizazi kipya. Tunataka tutumie sasa muziki huu tunaita kizazi kipya, lakini hasa tutajielekeza kwenye singeli. Singeli tunataka, unajua singeli ndio muziki wa Tanzania. Yaani singeli ni ya Tanzania, sio sehemu nyingine. Na sisi wizara tunataka kupromote hiyo bidhaa, tuioneshe dunia kwamba huu ni muziki wa Tanzania na sio muziki wa sehemu nyingine yoyote. Sasa kwenye matamasha yetu ya utamaduni, singeli itakuwa ni moja ya bidhaa ambazo tunazitumia. Kwa hiyo mje muwaone vijana wetu wanaoimba singeli watakapokuwa wanakiwasha pale uwanja wa Majimaji na maeneo ambayo mengine tutayaandaa kule Songea wakati wa tamasha hili la tatu la utamaduni. Tamasha pia litakuwa na mashindano ya uhifadhi faafu wa ngoma za asili kwa vikundi 25 vya Tanzania bara na visiwani. Hapa naomba nieleweke, hatuendi kushindanisha vikundi vya ngoma za jadi, kwa sababu kila ngoma ya jadi ina thamani kwa jamii husika na huwezi kuzishindanisha. Hapa mashindano yatakuwa ni ngoma ipi inaenziwa na kulinda utamaduni wa Mtanzania, kwa sababu yako baadhi ya maeneo ngoma zetu tayari zimeshaanza kuingia kwenye hatari. Kwa hiyo tutaangalia sasa wale ambao wanahifadhi vizuri, wanaendeleza vizuri ngoma zetu, na matarajio yetu ni kwamba watakaofanya vizuri watakabidhiwa zawadi, na atakayekabidhi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais anafanya hivi kwa sababu anafahamu umuhimu wa kulinda utamaduni wetu. Tamasha litakuwa na kliniki ya kisekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Swala lolote wadau wa sekta watalipata pale tamashani, lakini kama ipo changamoto mkija basi pale tutajadili pamoja tuone suluhu yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni mambo machache kati ya mengi ambayo nimeona niwaonjeshe, lakini niwahakikishie mnayo nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa hili linafanikiwa katika kiwango kikubwa. Linachochea mzunguko wa kibiashara, litakuwa na mchango katika uchumi wa nchi yetu, litamsha ari kwa jamii kuhusiana na nafasi na umuhimu wa utamaduni katika jamii. Tunahamasishana Watanzania na wageni kujitokeza kwa wingi kuona utajiri wa utamaduni kutoka nchi mbalimbali. Ndugu zangu, kutokana na umuhimu na mvuto wa tamasha hili, niwaombe na kuhakikishia kampuni zote, mashirika, asasi na taasisi zinazotoa huduma mbalimbali, washirika wa maendeleo na wadau kwa ujumla kujitokeza kudhamini, kwa kuwa kwanza wanatoa thamani ya kile walichowekeza katika tamasha hili, katika shughuli za kampuni, taasisi, asasi na mashirika husika. Pia watakuwa wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa dhati kabisa ameamua kuwekeza katika utamaduni, kuimarisha, kukuza na kuendeleza utamaduni wa Mtanzania kimkakati. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi kwa wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kufungamanisha utamaduni na utalii, utamaduni na biashara, utamaduni na uchumi kwa ujumla. Pia kwa kufanya hivyo, yani kudhamini tamasha hili, tutakuwa tumewezesha maandalizi mazuri ya tamasha, na natumia fursa hii kutoa rai na kusisitiza wadhamini na wadau mbalimbali kuwekeza katika shughuli za tamasha, ikiwa ni pamoja na kudhamini maandalizi ya kuonesha shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika katika tamasha hili. Kwa ujumla, tamasha tunatarajia liwe na fursa muhimu sana katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisayansi, kisiasa na kiutamaduni. Aidha, ni njia mahususi ya kukuza viwanda vya ubunifu wa sanaa na utamaduni nchini. Tamasha linaandaliwa katika namna ambayo kila atakayekuja hatajutia kuwekeza katika tamasha hili. Na mimi naomba kuchukua nafasi hii katika nafasi ya mwisho kuwashukuru, lakini kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tushirikiane. Najua mmeniunga mkono sana nikiwa mwandishi wa habari mwenzenu, tumefanya kazi pamoja nikiwa kule Songea. Hamkuniacha, tukashirikiana vizuri sana nikiwa Ikulu, nikiwa kwanza mwandishi wa habari msaidizi, lakini baadaye nikiwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, tulishirikiana vizuri. Mkaniunga mkono sana nikiwa msemaji mkuu wa serikali, nawashukuru sana na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, msiniache leo nikiwa katibu mkuu. Tushirikiane, tusukume mbele hizi ajenda. Tulitangaze hili tamasha, tuwakumbushe Watanzania umuhimu wa kulinda utamaduni wao. Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na sisi waandishi wa habari. Sisi tukifanya vizuri, mambo yake mengi anayoyasema yatafanikiwa, kwa sababu kupitia sisi ndio tunaweza kusababisha wananchi waunge mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya. Mheshimiwa Rais hawezi kufanikiwa kama yeye anafanya huku, wananchi wako huku. Na wenye jukumu la kuhakikisha wananchi wanafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais ni sisi waandishi wa habari, na waombeni tafadhali sana tusimwache. Baada ya kusema hayo, mimi nilichokuwa nimekiandaa kwa ajili ya kuambia nimekikamilisha, na sasa kama kuna mtu ana swali aniulize, lakini msiniulize ya Simba na Yanga, hayo siku nyingine.
Karibuni.